MC kwema?
Bwana kwema kabisa. Bwana nashukuru sana bwana.
Umependeza sana.
Haya mambo ya Gondo Bespoke bwana. Leo bwana nipigie vitu bwana nirudie ujana.
Ah.
Nimetulia kabisa vizuri kweli kweli bwana. Piga vitu vya hatari.
Mariamu anaendeleaje?
Naacha madini. Bwana Mariamu anaendelea vizuri.
Mdogo wake nimemsahau jina.
Anaitwa Elfina.
Elfu.
Elfina naye anaendelea vizuri. Sasa hivi bwana watoto wangu wameenda shule.
Oh,
Mwanangu leo, mwanangu nimempeleka form 1.
Yule mdogo yule naye anasoma
Bwana ile siku ile ilikuwa siku yangu kubwa sana. Yule yes, yule yuko ndo anaingia mwaka.
daycare.
Ndo anaingia si baby class labda.
Baby class labda.
Mnasali huko. Tunalipa ada milioni na kitu, anachora madudu madudu, lakini Kiingereza anaongea.
Lugha si unaiona? Ndo nakwambia lugha si unaiona.
Yani sasa hivi you daddy come here. Oh my God.
So Mariam yuko form 1.
Mariamu ni form 1.
Hongera sana.
Kabisa na mtoto wangu wa kwanza. Yani my first born kabisa.
Kuna changamoto gani ya kulea mtoto wa kike?
I say ni pale ilikuwa experience ya tofauti sababu nilienda kumfanyia kununua matranka yale, kumnunulia nguo, vitu vingine na nini, sababu nilikuwa Dodoma kule, nimemtafutia shule moja ya masista Dodoma, kwa hivyo nilienda kuchukua vitu vingi na kumpelekea. Na kwangu mimi niliona ni kitu kikubwa, sababu naamini ulezi sio chakula, ulezi sio pesa, ulezi ni moment. Unapoenda unamnunulia kiatu, hata kama sio cha hela nyingi, ila thamani ya kiatu ambacho kimenunuliwa na baba kwa mtoto ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nasema hii ameninunulia baba hii. Kwa hiyo nimemnunulia vitu vya uwezo wangu, lakini vizuri. Havikuwa vya thamani kubwa lakini vizuri. Nimempeleka mwenyewe, nimelia na yule na pale.
Na wewe si unaliaga sana. Kwenye harusi unakumbuka?
Hatari! Lakini mtoto akaingia kaanza form 1, mtoto ajue Kiingereza inshallah kuliko sisi, tutashukuru.
Yeah.
Unajua maombi, ombi la kila mzazi, mtoto amzidi uwezo. Na ni mzazi pekee anayekubali uzidi uwezo.
Yeah.
Ukiwa hata una rafiki, ukaona wewe unatoboa, anakufurahia, muongo huyo. Muongo. Sasa rafiki ambaye mnafanya shughuli moja, anakwambia hii unafanya vizuri, huyo anaumia ndani kwa ndani.
Lakini mzazi
Mzazi peke yake unakuja na gari, yeye ana baskeli, anamshukuru Mungu. Hao watu wetu wa karibu hawa, wewe unaondoka vizuri, anakufurahia, anakusherehekea. Hawa ndio wanaochota mguu.
kupeleka huko kwa wanasema wa nini wa dunia hii.
Kabisa. Naam, adui hayuko mbali. Karibu karibu nearby there. Huyo huyo.
Unanichekesha lakini Wakazi anasema nyie hamjui hata kuchekesha.
Wakazi bana ana akili. Na mimi nimesema Wakazi asikilizwe. Nimewambia vijana wangu wachekeshaji wengine tumsikilize Wakazi. Kwa sababu Wakazi akisema hatujui kuchekesha, anajua yeye kuchekesha ni nini. Sababu Wakazi amemwangalia Kevin Hart, ameangalia huko nje na nini.
Ameangalia live.
Mimi nasema Kevin Hart Wakazi aende Basata, aombe kukutana na macomedian, atoe maoni yake.
Yeah.
Asituseme. Pia wengi hatupo Twitter. Umeona hatupo Twitter wengi ya.
Twitter ya wenyewe ile.
Twitter wenyewe ile. Unajua Twitter kule lazima wewe unasema oh my gosh, Kiingereza lazima ukijue nini. Umeona? Kwa hiyo kwa Wakazi mimi nasema kwanza asibezwe, hata mambo vijana wangu msibeze, msibeze. Mimi nimeweza kuchekesha kwa sababu watu wengi huwezi kuchekesha. Unafikiria kwa nini huwezi kuchekesha? Using'ang'anie anaweza bana, kwa sababu anayesema sio mtu kutoka kijijini, anayesema ni mtu ambaye Marekani anaenda, yani baada ya muda tu anaenda. Kwa hivyo yeye kwa kule anajua bora ni nini. Kwa hiyo nasema ndio maana mimi hata nikijaribu kupika, mke wangu akiniambia chumvi nyingi, huyo anajua chumvi nzuri na kaje.
Yeah.
Kwa hiyo Wakazi tusimbeze kwa sababu mwenzetu amesafiri mara nyingi.
Nakuelewa sana.
Tumpe nafasi atueleze tunakosea wapi.
Okay. Kanisa letu linaitwa Church of Love. Church of Love. Linaitwaje? Sorry.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ilikuwa ni Love Church.
Love.
Ni Love Church actually. Lakini sasa hivi ni huduma. Sasa hivi imekuwa ni huduma. Imekuwa ni huduma. Lakini ni ile ile ni kazi ya Mungu. Ni ile ile inakusanya watu. Ni wale wale, lakini ni la watu wote.
Linafanyikia pale pale.
Ni watu wa makanisa yote.
Inafanyikia pale pale.
Umeona sasa hivi tunafanya Dodoma.
Inafanyikia pale pale.
Tutafanya Dodoma na kwenye mitandao.
Siku hizi uko Dodoma?
Sasa hivi niko Dodoma, mimi na muda mwingi.
Mimi najua basi ninavyokuona Instagram najua upo hapa.
No, mimi kuanzia mwezi wa 6 niko Dodoma. Yani huku nakuja tu labda na kazi na nini.
Ilikuwa kwa nini?
Yeah, kwa sababu kwanza tulikuwa tunaisimamisha stand up comedy, ile Pilipili Show inaweka makazi yake makubwa kule. Yeah, kwa hivyo wale wote ambao tumekuwa nao, waumini wetu ambao walikuwa Dar es Salaam, waumini wetu wa Marekani, waumini wetu wa nje ya nchi, waumini wetu wa Dodoma, tuna group letu. Kuna namna ambavyo tunakutana kila mwisho wa mwezi. Umeona? Kwa sababu hatuna ile ambayo tunakutana kila Jumapili, lakini tunakutana kila mwisho wa mwezi.
Tunaandaa utaratibu mzuri wa namna ambavyo tunakuja kutoa sasa, tutaanza kufanya sasa kila baada ya ibada, kila baada ya ibada za makanisa kuwa na ibada yetu. Kama ambavyo tulikuwa tunafanya last time ambapo Jumapili tunaacha watu waende kwenye ibada zao, alafu wakitoka ndo wanakuja
Mama mchungaji yuko wapi?
kwa pamoja. Kwa leo sasa au kwa leo yuko nyumbani.
Kwa leo hapa yani. Kwa kanisa letu tu hapa, onyesha hapa.
Sasa nitakuja kueleza.
Onyesha.
Yaani hilo nitakuja kuelezea kuanzia kuhusu mahusiano na mambo ya pete, nitakuja kuelezea kwa sababu na wasiwasi muda wa chakula unaweza ukafika, sababu ni refu.
Imekuwaje? Utaelezea wapi?
Ni refu, lakini nitakuja kulielezea vizuri la.
Basi mimi nafikiri mimi nawe tutakutana tu. Utaniambia vizuri hapa, mzee MC Pilipili bana. Hapa inabidi upatolee ufafanuzi kidogo.
Inatokea ndoa ina mengi.
Basi tutakuja kujuzana.
Sawa.
Na kushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
MC Kwema, umependeza sana.
Bwana, kwema kabisa. Bwana, nashukuru sana bwana. Haya mambo ya Gondo Bespoke bwana. Leo bwana nipigie vitu bwana, nirudie ujana. Nimetulia kabisa vizuri kweli kweli bwana. Piga vitu vya hatari.
Mariamu anaendeleaje?
Naacha Marini. Bwana Mariamu anaendelea vizuri.
Mdogo wake nimemsahau jina.
Anaitwa Elfina.
Elfu.
Elfina naye anaendelea vizuri. Sasa hivi bwana watoto wangu wameenda shule.
Oh, yeah.
Mwanangu leo, mwanangu nimempeleka form 1.
Yule mdogo yule naye anasoma
Bwana, ile siku ile ilikuwa siku yangu kubwa sana. Yule yes, yule yuko anaingia mwaka ndo anaingia si baby class labda.
daycare. Baby class labda.
Mnasali huko. Tunalipa ada milioni na kitu, anachora madudu madudu, lakini Kiingereza anaongea.
Lugha si unaiona? Ndo nakwambia lugha si unaiona.
Yani sasa hivi yo daddy come here, oh my god.
So Mariam yuko form 1.
Mariamu ni form 1.
Hongera sana.
Kabisa na mtoto wangu wa kwanza.
Oh, yeah?
Yani my first born kabisa.
Kuna changamoto gani ya kulea mtoto wa kike?
Ni pale ilikuwa experience ya tofauti sababu nilienda kumfanyia kununua matranka yale, kumnunulia nguo, vitu vingine na nini, sababu nilikuwa Dodoma kule, nimemtafutia shule moja ya masista Dodoma, kwa hivyo nilienda kuchukua vitu vingi na kumpelekea. Na kwangu mimi niliona ni kitu kikubwa, sababu naamini ulezi sio chakula, ulezi sio pesa, ulezi ni moment. Unapoenda unamnunulia kiatu, hata kama sio cha hela nyingi, ila thamani ya kiatu ambacho kimenunuliwa na baba kwa mtoto ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nasema hii ameninunulia baba hii. Kwa hiyo nimemnunulia vitu vya uwezo wangu, lakini vizuri. Havikuwa vya thamani kubwa lakini vizuri. Nimempeleka mwenyewe, nimelia na yule dada pale.
Na wewe si unaliaga sana. Kwenye harusi unakumbuka?
Hatari! Lakini mtoto akaingia kaanza form 1, mtoto ajue Kiingereza inshallah kuliko sisi, tutashukuru.
Yeah.
Unajua maombi, ombi la kila mzazi, mtoto amzidi uwezo. Na ni mzazi pekee anayekubali uzidi uwezo.
Yeah.
Ukiwa hata una rafiki, ukaona wewe unatoboa, anakufurahia, muongo huyo. Muongo. Sasa rafiki ambaye mnafanya shughuli moja, anakwambia hii unafanya